Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G kijana maili Tanzania bwana. Leo niko mtaani nakuja kuzungumza na wanaume. Wiki iliyopita nilizungumza na wanawake wakasema kuwa sababu ni wanawake wanakuwa wanajizaralisha sana na kurubuniwa na wanaume. Basi nikaona sio vema, bora na wengine na wanaume nijue sababu ambazo zinasababisha mpaka ndugu zetu wengine wanakuwa wanafanya maamuzi kama na hayo. Mada ni ile tu, kwa nini siku hizi mbili tatu dada zetu wameachia sio mbili tena, picha za utupu zinakuwa tatu. Inatokana na nini? Sababu vyanzo vinakuja kuonekana ni wanaume. Niko na wanaume, nataka niweze kujua inatokana na nini. Bana, ungana nami mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwa wanaume. Kama unavyoona hivyo wanapendeza, wana damshi ile mbaya. Habari yako kaka?
Safi kaka, baya saizi.
Salama. Kwa majina?
Naitwa Baraka Ronje, maarufu Wakala, kwa jina maarufu kabisa. Mimi mkaaji wa kijiji cha Arawan, mwenyeji mle kabisa.
Sawa kaka, tuambie hii ambayo inakuwa inatokea hapa nyumbani, vijana wanakuwa wanatongoza wanawake. Yuko Marekani, yupo Dar es Salaam, anatongoza mwanamke, afu mwisho siku anagharimu hela nyingi sana, kisa tu aweze kumwagizia video za utupu. Na akimwagizia video za utupu haridhiki na hilo, moja kwa moja anakuja anaposti. Wewe kama wewe, inatokana nini na kipi mbona unaweza kuwashauri vijana kama nao?
Asante, mazungumzo mazuri. Kwanza niongee ni ushamba. Pili niongee vijana wengi hawajakaramka kwa kuwa kambi yetu ilikuwa imefungwa kwenye giza kubwa. Isitoshe sasa hivi tunaanza kuiona nuru hiyo inakuja. Na hisi ni tamaa, na tamaa za kwao sijui ni ziadisieje, kwa kuwa mwanamke unaishi naye kambini, yupo, unashindwa kumtongoza ukiwa naye uko hapa, unasubiri umeenda nchi ya tatu ndio unatumia fursa ya kumtongoza, ishakuwa kwenye nchi ya tatu, inakuwa ipendezi kwa kuwa hamna mahusiano ya mbali. Hata Wabembe waliongea make mambo litamako wala posha, sawa. Hamna mahusiano ya kambini na Marekani, kwanza haiendi, haikai, sawa. Mwisho wa siku mnafikia hatua kama hizo, nishakumisi baby siku nyingi, nitumie picha, video, mambo mengi, sawa. Kinaweza nikawashauri kitu kimoja, tuachane na ushamba, tukue. Miaka inavyokwenda, maisha yanavyobadilika na kukua, mtoto anavyokuwa kufuatana jinsi miaka inavyoelekea. Tubadilike, tujifunze tunaishije katika maisha mengine, tuachane na mambo ya dunia ya zamani. Tulikuwa tumefungwa shimoni, leo tuishakuwa huru, tushaanza kutembea. Vijana kambini washaanza kutoka hapa waenda huku, waenda huku, waenda huku na huku, lakini kubadilika ni kugumu. Sijui ni shida kwa sababu tumetoka Makongo porini, sasa sijui tumetoka kambini ni porini, tuelewi. Sawa, ningezidi kuwaomba na kuwashauri dada zangu kwa upande wa wanawake, nao pia wabadilike. Tamaa sio nzuri, hawana ajira, hawana kazi, hawana business za biashara zote zile. Anavaa nguo shilingi 30,000, 40,000, 50,000, nguo ikitoka tamani avae. Sasa unavaa unajishughulisha, sawa, unavaa unayo business ya biashara kwa faida unayoivalia hiyo nguo, kumbe shida yao ni huko huko.
Na hapo hapo tunarudia kwa haraka haraka kuhusiana na wale ambao wanasababisha wanatoa zile hela kwa wale wadada zetu wanakuwa wanavaa zile hela. Kwa nini wasianzishi mradi mkubwa kama unaleta faida, lakini wanafanya vitu kama na hivyo kumpatia mwanamke, kumpendezesha, mwisho wa siku tu anakuja kwamba vitu vimoja vya ajabu. Unaona hiyo inatokana na nini zaidi? Ni hela au ni ukosefu wa mawazo wa kufanya vitu vya maana nyumbani?
Kaka nikusaidie kitu, idea. Mtoto alitoka Kongo, amekuja amelelewa. Wengine walizaliwa kambini. Hii ni kambi ya tatu. Inakaa, kuna watu wameshafika kambi tatu. Hii ni ya tatu, Lugufu de Lugufu Nyarugusu. Kuna walizaliwa Nyarugusu hapa hapa, kutoka kwenye kambi tatu. Sawa, amezaliwa kambini, amekulia kambini, amelelewa kambini. Hata shule la msingi amesomea kambini, diploma yake ni ya kambini. Ndugu yangu, kuona mji ndio anaenda Marekani. Unamtegemea huyo mtu anabadilika wapi?
La hasha.
Akili yake ya kambini.
Aya bana, asante kwa muda wako.
Asante pia.
Bana, bado tuko hapa, tumesikia maoni ya kaka mkubwa anajiita Baraka Wakala, na anakwenda kuongea na kiongozi hapo, tutamfahamu kwa majina na utasikia ushauri wake na maoni yake kwa wanaume ambao wanakuwa wanafanya mambo ya kijinga hapa nyumbani. Imesha kera na imesha kuwa gumzo sana, ilikuwa imepotea kabisa ndani ya miezi ya nyuma, lakini ndani ya mwezi huu wamekuja kurupuka tena, na chanzo imekuja kuonekana ni wanaume. Ni kipi zaidi? Ni urumbukeni au kisa alivyosema kama mkubwa ni ushamba bado wanatufunika au ni pori? Tunataka tujue kwa leo. Habari yako kaka?
Yeah, fresh. Habari ya wewe?
Nzuri. Kwa majina pale?
Okay, niite Tumaini Samuel Rika. Ni mkaaji wa R1 Village.
Ya kama ulivyozungumzia hapo, kikubwa zaidi tukiangalia kwa mazingira leo tunayoishi ni kwanza ni utovu tu wa akili kwa mabinti zetu, tuseme kwa mabinti, na pili hata kwa sisi vijana.
Ndio.
Kwanza tuzungumzie sisi vijana the first, kwa sababu just imagine uko USA, uko kule hauna ndoto ya kuja huko, lakini una intercourse, unatongoza binti wa kambini, una lengo gani kama sio kutaka kumwaibisha? Hiyo inakuwa ni kutaka kuaibishana. Imagine umetoka camp au kuwahi kumtongoza, lakini kufika kule ndo unajisikia sasa simshakuwa na hela. Huku tumeishi huku hatuna hela. Kama sisi unaona tu mtu anaishi hajawahi kugusa hela yake mwenyewe 100,000, 500,000 hajawahi. Ametoka kambini hajawahi kugusa 500,000 za kwake. Sasa mtu kama huyo akifika kule, ule ulimbukeni ni masa atakuwa vile. Na ndio kitu pekee kinachotusumbua. Mwanamke ana miaka 16 ameshamiliki simu Android ya 400,000, 500,000. Hana kazi yoyote anaofanya hapa kambini. Mama yake ndio hivyo, ni mtu wa kwenda shamba kile itwayo leo. Alafu sasa huyo mtu kama huyo, hiyo hela ametoa wapi kama sio kujiuza?
Wewe kama wewe una uwezo ukawashauri nini wale vijana ambao wanakuwa wanafanya vitu kama na hivyo? Zile hela wanaweza wakawekeza kwenye majengo, miradi mbalimbali na wakawapata faida kuliko kufanya ujinga kama na huo.
Ndugu yangu, kuwekeza ni akili, na si kila mtu ambaye ana akili ya kuwekeza. Kwa wote tunaoenda USA. Kuna watu wanaenda kule kwa lengo. Nitoe mfano. Kuna watu tumeishi mkambini, nilikuwa nikitamani kitu fulani. Mfano nilikuwa natamani jinsi fulani hivi aliovaga Diamond kwenye wimbo fulani, sina hela. Imefikia hadi muda mimi nimepata ile hela. Unaona? Ni must nitainunua ile jinsi hata iwe imepita miaka. Nataka kumaanisha nini? Natoka huku nina binti nimemuona. Nimefika kule USA, nimetoka huku sina hela. Unaona? Si kila atakayekubali atakwambia nimekuja huku kula bata, nimekuja kutulia. Unaona? Kuna watu wameenda kule kutulia kula bata.
Basi kula bata anamtongoza, baadaye anashuka Afrika, anakuja kumaliza haja zake, anakuwa basi inakwisha, anarudi. Au inakuwaje hapo?
Ya wale kule hawatongozi hivyo. Kwanza mtu akitongoza tu mwanamke, cha kwanza anataka tu kweli atamsaidia na wanasaidia, lakini mwisho wa siku kumsaidia kwake inakuwa ni matusi. Ndio ile kuiposti ile picha ya utupu. Nyie mnafanya kitu kama marafiki. Oh, my friend, my girlfriend, mimi nahitaji 1 2 3, nimekumisi, nataka nione, nioneshe matiti sijui. Lakini mwisho wa siku anafanyaje tena? Anaiposti. Ana maana gani? Lengo lake si unaona anataka kukomoa kwa kutaka kuonesha kile walivyoanza mwanzo. Wanawake wetu wangekuwa na akili wasingeendelea. Maana kile walijua eti hawa vijana wana lengo la kutaka kutuaibisha, wangeachaga, lakini wenyewe wakaona imeshakuwa fashion.
Kwa hiyo tuwalaumu vijana au tuwalaumu wazee kama kawaida au wanaume wale?
Sisi tutakao laumu tuseme ni vijana, maana hatuna lengo. Tumeenda Marekani lakini hatujikiti kwenye malengo ya kutengeneza hususan nchi yetu. Kama tumeenda kule ni malengo ya kutengeneza nchi yetu. Imagine tunaenda kule tena bado tunaenda kutengeneza upumbavu, ujinga. Kikubwa zaidi tu tufanye kitu cha kuonekana, tutengeneze mazingira, tuachane na mambo ya mtu mnisha kuwa Marekani nitongoze kambini. Hapana, tuachane na hayo.
Na kama utatongoza hakikisha kwa nina passport ya kurudia kambini kuja kuendelea, sio kwa sababu ya masuala ya mapicha kama hivyo kijinga kijinga.
Na ukija kuangalia watu wanaotongozwa ameshaoa. Tena ameacha mwanamke, mfano ameacha camp, anaenda kutongoza tofauti na yule mke wake. Lengo ni nini? Si ni kuaibishana? Atongoze eti anatongoza anakuja kuoa? Hapana. Anatongoza ile ya kuaibisha. Kama ni dada yako anataka kumkomoa, amekula ile yangu sana, nimemtumia zaidi ya milioni 2. Anataka sasa kufanyaje? Kuaibisha. Kikubwa tu tuachane na hiyo ulimbukeni, tukue. Tunajitukana sisi wenyewe, hususan Wabembe.
Okay, asante sana. Acha nishukuru kwa muda wako.
Asante, nami pia nashukuru.
Asante sana.
Amina.
Naitwa Ali mtumishi. Na mpenzi mmoja wa Sawa TV, ni J4G, na mengi umesikia kutoka kwa vijana ambao walikuambia kuwa tuache ulimbukeni, tukumbuke nyumbani. Tulikwenda kule kwa malengo la lengo la kuendeleza au matatizo ambayo tokea nyumbani ndio wakasababisha tuende kule. Kwa hiyo natakiwa wekeza, na kama utawekeza unataka kula bata, hujakataza, ni haki yako kula bata unavyotakiwa, ila hakikisha Usiwachezee wa dada zetu, unakuona sio unaharibu dadangu tu, unaharibu mpaka kabila yako. Hivi tukihesabu humu nyumbani kuna kabila nyingi, lakini ambayo inaongoza kujitupa vyambese ni kabila ya Wabembe. Tusifichane, ukiangalia Wabembe ndio wengi wamejiposti vyambese, japokuwa kuna Wafulero, kuna Warundi, kuna Wazoba, so wapo wengi, lakini wale wanakuwa hawana maskendo kama na hizo. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Ukimwaibisha Mbembe mwenzako unajiaibisha na wewe mwenyewe Mbembe. Kwa hiyo hakikisha unafanya kitu ambacho hakitakuaibisha wewe wala ndugu yako. Mtachekwa ni wewe ambaye uko Marekani na yule ambaye yuko Kongo na yule ambaye yuko humu kambini. Kwa hiyo asante kwa muda wako. Niite J4G kijana Mai Tanzania, nikishirikiana na Sado HD pamoja na Director M kukuletea kipindi hichi. Asante. Bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.